There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Senior Dave, don't tolerate that woman. If you tolerate that woman, you will die oh. Manake huyo mwanamke, mimi nikimwangalia vizuri, huyo ni bibi ya uncle ya Champee. Kuna connection. There is a connection that is happening. Huyo mwanamke can kill you. Watu wenye wanafanya vitu kama hizo, Senior Dave, you need to run away from such people. Hao ni watu ni wabaya. Huyo mwanamke kwanza huyo. Hey. Unaona vile anakusogelea karibu? Unaona vile anakushikashika? Unaona vile anakutolea matiti nje? Amefungua yote kabisa. Hey. Badala afunikie hicho chakula chake chenye kiko wazi tu, wazi tu. Badala afunike hivi. Hey, afunike. Mambo iwise iwise. Yeye anafunua tu hivi tena ukimuuliza kwa nini unanionyesha matiti? Eti sina nataka uone, sina nataka uone ili nikupe nyonyo. Unajua mimi niko na nyeke, unajua mimi. Hey! That woman will kill you. Unajua there are some ladies who are very funny. Wao wakisaona mahali pesa iko, wakisaona mahali pesa iko, ananata huko, ananata huko kama ile kupe yenye imeshikilia ng'ombe, hata ng'ombe iende mpaka ikufe, bado kupe iko hapo inafuruta furuta damu mpaka ng'ombe ikufe, mpaka ngozi itolewe irushwe, bado kupe yuko hapo kwa ngozi. Hao ndio wanakaa kama huyu mwanamke. Imagine mtu mwenye ako na guts, mtu mwenye ako na nguvu ya ku make sure mpaka ameua bibi ya watu ili yeye apate nafasi aingie hapo aibe bibi ya bwana ya mtu kabisa. Do you think that is somebody whom you can joke with? Huyo si mtu wa kucheza na yeye. Huo ni moto wa kuotea mbali. Huo ni moto wa kuotea mbali. Don't try. Usijaribu. Ukijaribu utaungua. But I respect Senior Dave and I know Senior Dave ako na akili yenye kumachua. Na huyo mwanamke yeye anaona kama ni kipia anacheza nayo. Yaani anaona kipitu, anaona ni kimutu chenye anaweza akabalance tu, akaweza akamwambia 1 2 3, kikachemuka mwili, kikachemuka mwili, haya kikasikia nyeke ziko, kikajipanga vizuri. Hajui ndiye anajiweka kwa makaa, anajikaanga na hiyo mafuta yake mwenyewe yenye imejaa kwa mwili. Mwili umejaa sana tu, hata tumbo na matako asina tofauti, usioni siko wapi. Huyu ndio yule akivaa dera, huwezi ukajua kama anaenda kwenda mbele ama anarudi kwenda nyuma. Huoni anaenda wapi. Mtu mwenye anaua mtu, mimi sipendi. That is why nimekuambia you will come to realize huyu mwanamke na uncle ya Champee relationship iko tena ile strong sana. Unasikia sasa penye amesikia eti kuna 10,000 alikuwa lakini anyway sitaki kumlaumu yeye sana. Bwagu upata bwagusi. Waswahili hawakukosea waliposema hivyo. Hata yule mwanaume pia, yaani wote sasa wanakaa kama makondoo. Umewahi ona makondoo? Kondoo zenye zinafuatana hivi barabarani zinakimbia hivi. Hata ukienda ufunge barabara hivi halafu uweke mti hivi, kondoo ya kwanza ikuje iruke juu, kondoo ya pili iruke juu, ya tatu ikiruka utoe yule mti. Bado zingine zinapokuja lazima ziruke. Sikiona mwenzake ameruka na yeye anaruka, mwenye anatoka nyuma mwenzake akiruka na yeye anaruka. Hiyo ndio hawa watu wanafanya, wanakaa makondoo. Senior Dave amekutana na wao, wao ni kuongea tu kama maredio, yaani ni kama ni redio zimewekwa zimesindana tu, hakuna hata kuongea upe mwenzako nafasi asungumuze na wewe usungumuze. Yaani ni kama ni ng'ombe inatafuna inachew the cud. Kutafuna tu, maneno ni pilipili. Bwana yule mzee yuko hivyo, bibi yake yuko hivyo.
Sasa huyo bibi yake wa kukodi huyo housemaid ameenda sasa kumtolea style kwa mtoto, anawachanganya. Ah, I'm wondering, Senior Dave, for sure, tuambie ni ukweli, unatoa hawa watu wapi? Hawa watu umewatoa wapi? Manake huyu naye hiyo mimba ako nayo mpaka itakaa ni ya mtoto. Papa Johnny, mimba ni ya Johnny. Kumbuka na ile mwanamke mwingine ya juzi, ile ilikongwa na mtoto yake. Halafu mtoto alipokuja kwa studio akaruka, akasema mimi hapana. Lakini baadaye ndiye kaitika kweli niligonga mate. Afadhali huyu mtoto ambaye amemgonga si mtoto wake. Wajuzi ni mtoto wake mwenye amezaa, amegonga yeye. Ai, Senior Dave. Hizi vitu ziko dunia gani? Manake ni kama sasa dunia imekuwa Sodoma na Gomora. Mama anakatia mtoto yake, mtoto yake inagonga yeye, inapea mpaka mimba. Mambo gani hii? Mimi unajua naangalia hivi, sometimes nikijaribu kuangalia hii dunia hivi, naona dunia imeisha. Kama unangojea dunia iishe sijui namna gani, I don't know. Lakini dunia imeisha. Kama unasomanga Sodoma na Gomora, ndio hii. Ile yenye unajua unasikia kwa Biblia watu walikuwa wanaoa wakioana, wakiachana wakioana, wakioana wakioana. We imagine just juzi, ndio manake mimi nashangaa. Ni juzi tu tulikuwa na story ya mwanamke amewekwa na mtoto yake, na hii leo ni ingine. Ndio manake nauliza Senior Dave, hapo ni wapi? Hapo ni wapi? Hapo ni Kanairo, kamenuka, kamenuka. My good people, we need to pray for Senior Dave. Manake mwanamke kama huyu anaweza akakuja na kakitu hivi kanakaa kadawa, akamfulishia tu mara moja tu. Kesho na kesho kutwa Senior Dave anakuja kujipata amelala kwa studio mpaka asubuhi. Anashangaa hao imekuwaje? Kumbe alifulisiwa kadawa na atajipata amelala na hilo ni mwanamke. We need to pray for Senior Dave. Hii kazi usidhani ni kitu rahisi. It's very hard. Mimi hata nimemuogopa already na mapema. Wewe mwanamke nimemuogopa. Tangu yesterday nilimwangalia vile anakaa mwenyewe, vile anaongea, vile anasikia, akisikia pesa yuko mbele mbele. Ah, wewe anaweza kukuua. Hawa ndio wale akina Delila wa Biblia. Delila wa Biblia ndio huyu sasa. They can kill you. My good people, let's meet on the next video. Manake mimi hii ya huyu mwanamke imenisinya, but tumwachie Mungu. Bora tunajua Senior Dave ako na akili, anajua vile ata balance mpaka mambo ingiliane vizuri, mpaka ukweli ujulikane. Mwanamke mwenye aliuawa ana hatia, hata wazazi wake wapate haki yao, manake wao pia ni watu walizaa mtoto wao, wanataka kuona kitu kizuri kutoka kwa mtoto wao, lakini mwingine amekuja, bora amefika mahali pesa iko, amemuua. That is very bad. It's very painful. But anyway, let's meet on the next video tukiangalia mambo inasonga namna gani. Mbarikiwe.